Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Una ni kwa majina yako tunaomba kujua.
Mimi jina langu naitwa Josephat Moshi, ni nakaa Mtongani, nani Mtongani.
Amina.
Na sana.
Umebarikiwa na ibada ya leo. Amina. Mahali hapa tumeandaa mkutano katika eneo hili la Skanska Stand.
Amina. Ndio. Sawa.
Unawaambia nini watu ambao wanasikia walioko maeneo yako?
Nawaambia tu Mungu kwanza, Mungu awatunze, Mungu awalinde.
Amina. Naomba nikuulize swali moja.
Moja tu.
Amina. Hivi Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Ibrahimu alijenga kwa muda wa siku 3.
Ibrahimu alijenga kwa muda
Kwa siku 3. Ngoja, alikuwa ni Ibrahimu, alikuwa nani?
Ibrahimu.
Nao sijaelewa hapo.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Tukajani pale popote basi na.
Heshimiane babu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Amina. Naomba nikuulize swali moja.
Swali tena.
Hivi Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Siku ngapi?
Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Samahani, naomba nikuulize swali moja. Hivi Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Ibrahimu hakujenga safina, bali alijenga safina ni Nuhu.
Ibrahimu hakujenga safina. Amina, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mama hapa, Bwana Yesu asifiwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Kwa kweli nzuri.
Amina. Hivi Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Mto gani? Kwa Sinai.
Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Kwa mto Sinai.
Mto Sinai. Petro alimbatiza Yesu katika mto Sinai. Amina. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Habari ya nzuri, habari yako?
Unaendeleaje? Hongera na ibada.
Amina.
Natumaini unasubiria mkutano kwa hamu sana.
Kabisa kabisa.
Amina. Unaweza ukaniambia Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Petro hajambatiza Yesu.
Nani alimbatiza Yesu?
Yohana.
Amina. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri kabisa.
Hongera na ibada.
Asante.
Uko mahali hapo unasubiria mkutano, si ndio?
Yes.
Amina. Leo kwenye ibada tumejifunza nini? Naomba uniambie kidogo.
Kwenye ibada tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu namna anavyofanya kazi ndani ya maisha yetu.
Amina. Naomba uniambie Nuhu naomba uniambie Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Yes. Ibrahimu hajajenga safina.
Bali
Aliyejenga safina ni Nuhu.
Amina. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Yes.
Uiangalie.
Amina.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri sana.
Umependeza. Naomba uniambie kidogo, Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Sijui Yordani, sikumbuki.
Petro alimbatiza Yesu katika mto?
Sijui Yordani, sikumbuki.
Ubarikiwe. Lakini Petro hakumbatiza Yesu, Yohana ndiye alimbatiza Yesu. Sawa.
Ewe baba.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Unaendeleaje na huduma?
Namshukuru Mungu.
Umependeza.
Asante.
Katika ibada ya leo naomba uniambie kidogo tumejifunza nini?
Katika ibada ya leo tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza
Naomba umuelekeze mtu ambaye anatamani kufika kwenye kanisa jipya ambalo limefunguliwa leo, limewekwa wakfu leo, lililopo Skanska. Elekeza mtu anayetokea Bunju, Makumbusho, Mwenge, anafikaje mahali hapo?
akifika kituo cha Skanska, akishuka hivi kwa chini kidogo, akiuliza kidogo, wanamuonyesha sehemu ya kanisa ilipo.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, umependeza.
Ninashukuru.
Amina. Naomba nikuulize swali moja tu.
Sawa.
Naomba uniambie Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Aliyejenga safina ni Nuhu, na alijenga wakati ule Mungu anamwambia kwamba ataleta gharika kwa kuangamiza ile nchi, na akamwandaa.
Amina.
Sikosei siku 40, lakini sina uhakika.
Amina, ubarikiwe mama. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Naamini una furaha sana.
Jamani,
Naomba uniambie siri ya furaha yako ni nini?
yaani siri ya furaha na sikubarikiwa sana kwa siku hii ya leo ya Jumapili,
Unabarikiwa kwa sababu
kwa sababu Mungu amenipa uzima mimi na familia yangu pamoja na mama zangu, yaani kwa ujumla wote na majirani.
Amina. Furaha yako inamaanisha kuwa Yesu.
Yaani Yesu yuko ndani yangu, na siku ya leo ya Jumapili nimepata upako, nimezidi kubarikiwa sana.
Amen. Napenda sana furaha yako. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo Bwana akiwa ndani yetu tunakuwa na furaha kubwa. Endelea kuitunza furaha yako.
Amina kubwa, na wewe pia.
Amen.
Amina.
Mimi
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Mara Kieta.
Ni muumini wa wapi? Pentecostal
Mimi nasali na Tanzania.
Tanzania. Amina. Natumaini leo umejifunza kitu katika ibada na pia unakuja kwenye mkutano. Hebu waambie watu ambao wamekosa leo, wamekosa nini?
Cha muhimu tu waje kwa Yesu. Kwa Yesu ni pazuri sana.
Amina.
Yeah, amina.
Barikiwe. Habari za uzima. Nzuri, mnaendeleaje?
Mungu mwema.
Umependeza.
Asante sana umependeza.
Asante, hongereni kwa ibada.
Asante, ndio na wewe.
Mwambie mtu ambaye ana bado yuko njiani anakuja kwenye mkutano, mwambie awai akimbie, yaani mhamasishe.
Yaani ambaye anakuja kwenye mkutano na mhamasisha wai haraka, mambo ya Yesu ni mazuri sana, pamependeza, mkono uko vizuri.
Amen, nashukuru sana.
Namkaribisha sana akimbie haraka wahi ibada.
Amen. Barikiwe. Na dada pendo kwa Yesu.
Aisee, ni jambo jema kabisa la kumshukuru Mungu.
Niambie, Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Ibrahimu hakujenga safina, aliyejenga safina ni Nuhu.
Oh.
Nuhu alijenga safina kwa siku 40. Ndio alijenga safina ikakamilika.
Amen. Barikiwe mtumishi. Uko vizuri.
Katika wakati mlioupenda nikisema ili ufufushe kununuani hapo sijaona.
Mimi ni forward kidogo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje?
Wanajeshi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina yako?
Steven Samson.
Kila aliyokoka alikamata.
Amina, ubarikiwe. Hivi naomba uniambie kidogo.
Kama umepewa ruhusa kukaa kuondoka kamata.
Petro alimbatiza Yesu mto gani?
Haleluya, haleluya.
Haujui?
Lakini pia leo tunamaliza shughuli yetu, tulianza toka Ijumaa tukiwa hapa leo hii
Haujui Petro alimbatiza Yesu mto gani? Naomba nikwambie aliyembatiza Yesu ni Yohana, sio Petro.
akituhudumia akitenda mambo makubwa.
Uliza, uliza.
Nasema siku
Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Yordani.
Petro alimbatiza Yesu mto Yordani.
Petro hajambatiza nani? Nani nimesema kwanza? Uliza swali.
Petro alimbatiza Yesu mto gani?
Petro hajambatiza Yesu.
Nani alimbatiza Yesu?
Yohana.
Yohana nani?
Yohana Mbatizaji.
Amina, barikiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Umependeza.
Asante, na
Umetoka. Pole. Okay, naomba nikuulize swali moja. Kwa nini unafurahi hivyo?
Tamani sana sana sana.
Nafurahi tu. Nafurahia tu bila sababu.
Sasa tumebeba makao yako siku ya mwisho.
Nafurahia mkutano. Nafurahia mkutano. Kingine?
Tunatamani pia tumebeba makao kwa ajili ya kumshuhudia Mfalme Yesu.
Nafurahia kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Hii watu wanatosha.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Okay, kwa majina yako?
Naitwa Edison Celestini kutoka RJMC Zaba, ndiyo barabara ya kwenda Sadan.
Unatokea? Amina, mbarikiwe sana. Amen.
Amina.
Amina. Naomba niambie leo kwenye ibada tumejifunza nini?
Leo tumejifunza mambo mbalimbali, tumejifunza habari za Yohana,
Tunaweza kusimama sasa
Ndio.
simama juu.
tukajifunza jinsi ya kuishi katika ushirika, ndio. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi mengi kiujumla.
Ukisema ushirika unamaanisha nini?
Ushirika, kula mkate wa Bwana kwa umoja, ndiyo meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Okay, kwa hiyo umeelewaje kwa jinsi ulivyofundishwa?
Yaani mimi nilivyoelewa kula mkate wa Bwana Umetufanya ni kuwa karibu na Yesu Kristo.
Amen.
Nilivyoelewa.
Yesu unashiriki meza moja na Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina, barikiwe nawe pia.
Amen.
Endelea vizuri.
Hongera na mkutano wa siku tatu.
Asante.
Amen. Na unamwambia nini mtu aliyekosa mkutano siku zote hizi?
Namwambia awe anahudhuria kama mtoto kama hiyo anakuja.
Amen. Ambaye yuko njiani labda anasikia tu.
Amen. Namwambia aje.
Amen.
Na amen.
Ibada ya leo tumejifunza nini ibada ya kwanza hii?
Tumejifunza kusimama katika wokovu.
Amen.
Amen. Amen.
Halo.
Habari za uzima.
Salama.
Hongera sana na ibada.
Amina.
Amen. Tuambie umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Kwa ibada ya leo, mimi nilichofurahia tu kwanza mshikamano wa Kristo, na nilichofurahia kitu kingine upendo. Nimefurahia muunganiko wa Pentekoste hii, kama unavyoona watu wa Motomoto. Nimeona, nimesikia kitu kizuri, anasema ametangaza kuhusu Pentekoste inayokuja mbele hapo. Kwa hiyo wamealika watu wote wengine wafike kwa ajili ya kwenda kusherehekea Pentekoste kwa pamoja, majirani na marafiki, sijaona wakiwa wamebagua.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Na unamwambia nini mtu ambaye yuko njiani anakuja kwenye mkutano mahali hapa Skanska?
Kwa muda huu naweza nikawa nimemwambia bado hajachelewa sana, ajitahidi kuwahi kwa majira haya, muda ndio sasa, na mkutano wetu ndio kwanza ndio unafunguliwa, awahi ili aje apokee kutoka kwa Bwana.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Dada Janeti,
Yesu ni Mungu.
alafu Mungu sio Yesu.
Mungu ni Yesu.
Amen. Ubarikiwe sana baraka. Bwana Yesu asifiwe mzee wa kanisa.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Naendelea salama kabisa.
Amina. Mimi nina swali moja tu dogo.
Sawa.
Naomba uniambie Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Yorodani.
Amina. Barikiwe.
Mimi nitakuwa sije kwenye kipindi chenu. Uliza swali lingine.
Jibu tu. Mimi najua umekumbuka jibu, hamna shida, jibu.
Uliza tena swali lako vizuri.
Nauliza swali langu vizuri. Okay. Yesu Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Petro hajawahi kumbatiza Yesu.
Ndiyo.
Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji.
Yohana yupi? Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umependeza.
Asante.
Amina. Naomba nikuulize swali moja.
Ehe.
Tuko mahali hapa kumwabudu Mungu na ninaomba sio swali, lakini naomba umkaribishe mtu ambaye amesikia kwamba kuna kanisa la Pentekoste jipya hapa mahali hapa Skanska.
Mhm. Mhm.
Naomba umwambie kitu kimoja tu ambacho kitamfanya yaani aweze kuja, yaani umshawishi aweze kuja mahali.
Mm. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mkaribishe mtu yeyote anayesikia injili ya Yesu Kristo aweze kukaribia na kumpokea huyo Yesu Kristo, akae ndani yake, akamwokoe katika maisha ya ulimwengu huu, baadaye akaone uzima wa milele.
Amen, amen. Amen. Amen.
Aachane na mambo ya dunia, aachane na kila kitu kilichopo hapa dunia, maana kile kitu kitapita, lakini neno analolisikia mahali hapa halitaweza kupita kamwe.
Amen.
Mungu ambariki huyu anayesikia haya anayomwambia, basi avutiwe na kuja mahali hapa akalisikilize neno la Bwana, naye atamwona Yesu katika maisha yake.
Amen. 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 Na mwisho kabisa nina swali, naomba uniambie Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Ibrahimu alijenga safina kwa siku 3.
Ibrahimu alijenga safina.
Ibrahimu kwa miaka 3
Amina. Ubarikiwe mama.
alijenga safina kwa miaka 3, na aliwahubiri watu wakakataa kusikia sauti yake, wakamwona hana akili, ni mjinga.
Amen. Amen.
Lakini baadaye walikuja kuona nani gharika ilipofika, wakaja kumtafuta Nuhu awafungulie mlango, lakini hawakuweza. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujua kwamba haya yanayohubiriwa ni kweli na hakika.
Amen.
Siku moja Yesu atakuja na kila mtu atamtafuta Yesu ataweza kumwona, kwa sababu alikataa kumpokea.
Amen.
Na watu wakati wa Nuhu Nuhu alikuwa na wahubiri wanamwambia ni mzee, hana akili, hakuna Mungu. Wakaendelea kufanya dhambi zao, lakini siku ilipofika, gharika ilipofika, walianza kumtafuta Nuhu wapande katika gharika ile aliyokuwa akiichonga naye akiwa mzee, muda wa miaka 3. Mungu akafunga mlango, gharika ikaja ikafunikiza milima yote, watu wakaangamia wote, kwa sababu hawakulisikia neno la Mungu. Walikaa kutenda dhambi, walikalia raha na mambo yote ya dunia, lakini waliangamia wote. Kwa hiyo nawaalika waje wampokee Bwana Yesu kwa mwokozi wa maisha yao, ili siku ya mwisho wakamwone Bwana Yesu.
Amina. Kwa hiyo aliyejenga safina ni Nuhu, sio Ibrahimu.
Aliyejenga safina ni Nuhu.
Amen. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante sana.
Aliyejenga safina ni Nuhu, lakini Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye alimtegemea Mungu sana katika maisha yake.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Hakukata tamaa, hakutenda dhambi. Aliomba mtoto kwa miaka mingi sana apate mtoto, lakini baadaye Mungu alimwonea huruma akampa Isaka, ambayo sasa ya Isaka na Yakobo ndio tunayowaomba.
Amen.
Tunajua kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine.
Amen. Amina. Nashukuru sana.
Amina.
Amen. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amna habari za uzima.
Hongera kwa ibada.
Asante, ongea naye pia.
Asante.
Ndio.
Naomba nikuulize swali kidogo tu.
Ndio.
Hivi Ibrahimu alijenga safina kwa siku ngapi?
Ibrahimu hajajenga safina, alijenga safina ni Nuhu.
Amen. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Hivi naomba nikuulize swali. Petro alimbatiza Yesu katika mto gani?
Petro hajambatiza Yesu, Yohana ndo alimbatiza Yesu.
Yohana yupi?
Yohana Mbatizaji.
Amen. Barikiwe.
Amina.
Baba. Amina. Tunashukuru Mungu kwa huduma yetu na tunawakaribisha wote katika kanisa ambalo limezinduliwa hapa, kanisa jipya kwa mtumishi wa Mungu Japhet Daniel. Tunawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam, wakazi wa Bokochama, wakazi wa Bunju, wakazi wa Bagamoyo pamoja na unaotokea Makumbusho, karibu sana. Kituo ni Skanska, unaweza ukafika ukamwambia kwenda akushushe Skanska. Ukivuka ng'ambo ya barabara ikiwa unatokea mjini, unaweza kufika mara moja katika kanisa la PMC Skanska. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Motomoto TV.